Yes.
Okay. Yeah, so Helen, what exactly are you doing in Tanzania?
This time I'm here for an internship for Kukaye Moto Culture Center and also Center for Youth Dialogue.
Let's go slowly.
Yeah. Okay.
Yeah, slowly.
Mm.
Don't go fast.
Yeah. So, Kukaye Moto Culture Center and
Can you repeat it? Tokaimo.
Kukaye.
Kukaye. It's from Iringa.
Yes.
Okay.
Mm-hmm. What exactly they are doing, Kukaye?
It's like they deal with a lot of cultural things. They do some events like reggae dancehall, award show, kids festival, Swahili festival. Also a lot with dancing. They have a dancing group. I think they also have an artistic group.
Mm-hmm.
Yes, and they also in Mbeya, they have a Queen Football Club, like with women, and in Iringa there's also a culture center. So it's very big. Also in Malawi, and actually in Germany, we also have a Kukaye Moto Culture Center.
Which position are you in that Kukaye?
Just internship, I'm just experience what they do. I'm taking part, I'm helping where I can.
Mm-hmm.
Yes.
Okay.
Mm. Nilimleta hapa eh?
Okay.
Fanya kazi yako sasa. Sisi amekizungumza by the way.
Tuambie ambacho Helen anakisema.
Anyway, yuko hapa kwa ajili ya Kukaye Moto Culture Center. Ni taasisi ambayo inafanya masuala ya utamaduni na sanaa.
Taratibu.
Ina deal na masuala ya muziki, dancers, ngoma za asili na ngoma za mitindo ya kisasa, lakini pia tuna deal na masuala ya muziki wa reggae na vitu vingine vingi ambavyo vinafanyika hapa Tanzania katika mikoa ya Dar es Salaam, Iringa, Mbeya na Ruvuma.
Mm.
Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kujitolea ama kujifunza vile ambavyo mambo yanakwenda, apate experience.
Oh.
There is in Malawi, in Tanzania. Why did you choose Tanzania to be here?
Because I love Tanzania. It's not my first time here, so I wanted to choose Tanzania for the internship.
Mm. Mm-hmm.
So when they told me you can do the internship also abroad, I was asking my friend Alba, who's from Tanzania, if he knows some social organization where I can do the internship.
Mm. Mm-hmm.
Alba is actually from Iringa and he lives in Germany, in my city, and he's the founder of Kukaye Moto Culture Center.
Oh. Mm-hmm.
That's why I'm here. Yeah, so I wanted to meet my friends again and also to dive more deeply into the culture. Yes.
Okay. Can you tell us about the vision of what your company or Kukaye is doing?
Kukae.
We just want to know the vision of it so that the youth can understand it.
Mm-hmm.
If they can get a chance inside there.
Okay, I can try because it's only my second week here, so maybe Di Matteo can help me afterwards.
No.
The vision is like to connect people, I guess, to have a good time, create some nice memories in the events they create, also to welcome everyone who wants to be a part of it. Yeah, they actually do a lot. The vision is Amani na Upendo. Yes.
The vision is amani na
Mm. Na upendo.
Yes.
upendo.
Yeah.
I think that the only words you know from Swahili. Am I right?
No, I know some other words, but not much.
Like.
Like the basics, like mambo, poa, and this kind of stuff. Karibu, asante, and some sentences, but not much.
Mm.
Okay. So,
Jibu tuongee.
Ameelezea vile ambavyo aliplani kuja Tanzania, lakini akawasiliana na mkurugenzi wa taasisi anaitwa Albert Shermanile yuko Jerumani, kwa kumwambia kwamba ukifika Tanzania utajifunza vingi kuhusu taasisi yetu na pia utapata experience, lakini pia utaona vile ambavyo Watanzania wana
ngoja nipige jingo. Yes. Ah.
yes, hai, maisha yao, unajua.
Mm.
So yeye kuwa kwa nini amechagua Tanzania? Kwa sababu Kukaye Moto ina branch Jerumani, Malawi na Tanzania pia.
Mm.
Kwa hiyo amechagua kwa sababu tayari ameshakuja hapa mara ya pili sasa hivi, na of course pia anapenda kuwa hapa, anapenda pia kujifunza na vile ambavyo tunafanya vitu vyetu pia ametokea kupenda zaidi vibe ya hapa Tanzania.
Akasema kuhusiana na vision utuambie wewe.
Ya lengo kubwa ni amani na upendo, lakini pia kubadilishana utamaduni, like kama tunaweza kuchukua kikundi cha sanaa hapa Tanzania kienda German kikajifunza, Na kule pia wakaja waje.
Mdogo wangu nilikwambia utaenda, unielewi Queen.
Yaani umenishtua sijui nikajua nini.
Yeah. Na
Nilikwambia kikundi cha sanaa kutoka kwenu kule viko vingi tu.
yeah, unajua mfano Kukaye Moto mwaka juzi ilichukua best award, tuzo bora ya dancers TMA Awards.
Okay.
Yeah, walishinda vijana wetu. Kwa hiyo ni tunaandaa pia mpango ambao utakuwa ni mzuri zaidi, either watoke hapa Tanzania waende Germany au Malawi au na kule pia waje hapa wajifunze ku exchange utamaduni.
Ah, Mateo, Mungu akuweke sana. Narudi mimi Ujerumani, mimi Castro.
You know, he used to stay in Germany.
Really?
Yeah.
Yeah, I was in Potsdam.
Oh, Potsdam, near Berlin.
Yeah. Yes.
How was it?
That was nice.
Yeah, so can you speak some German?
Moto umewaka.
Very, very few words like adore, yeah,
Also.
Yaani unavyoitamka anamrekebisha
beaten.
Uh-huh.
kabisa.
Sasa si lugha yake.
Kijana wangu tulia, uwezi haya.
Okay. So, what exactly are you looking when you choose a group of a youth that are doing some of the cultural things?
Or maybe if someone wanna join Kukaye, what is how it is going?
Some yes.
Oh, I think there are many possibilities. Also, like if you're into music, into dancing, everyone is open for you. Like if you like Afro dance, break dance, you can take part in the dancing lesson. We have a dancing studio. What I told you, football. If you want to go to Mbeya as a woman.
Kocha mdogo wangu haupo.
Mwanangu mimi naimba.
He's not in any kind of group.
Maybe dancing.
Of course, yeah. Oh, wala haupo.
Eh?
He's not there also. But I am. I'm a dancer.
Okay. Ah, nice, nice.
Yes.
That's good. Yeah, so you can join. Also, if you want to organize these events like reggae, dance hall, or kids festival, I think everyone is open.
Is it only reggae or other kind of music?
I know that ABBA really likes reggae, and also I think the vision of reggae.
Mm-hmm.
But also, of course, Afrobeats. Yeah, maybe there are some new projects coming. So if someone wants to share ideas, everyone is open for some new ideas.
Oh, that's good.
Yes.
Okay. Hmm. Maybe we can try in event organizing.
Yeah.
And even bring another new idea.
Mm-hmm. Of course, of course.
Yes. Okay.